Sasa.
Kuna mambo mingi sana inatendekanga.
Pastor.
Na mimi najua ya kwamba
Hii ni mawe, hii ilikuwa hapa.
na usiogope na usitoroke, kuja hapa. My God, my Redeemer, my Father, nimekuita ukaweze kuwa kiongozi wa maisha yangu Jehova, ukaweze kunilinda kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedari, my Father, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo kama wako Jehova.
Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ.
Tamaraki, tamaraki Jehova, tamaraki mwana wa Mungu.
Shidwe. Shidwe.
Fungulisha watu wako in the name of Jesus.
Wewe. Niachilie.
Fungulisha watu wako Jehova, fungulisha watu wako mwana wa Mungu, fungulisha watu wako Jehova, waliofungwa Jehova, waliofungwa Jehova, ukaweze kuwafungua, ukaweze kuwafungua kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni jemedari Jehova.
Wewe. Wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo kama wako Jehova. Waliorushiwa roho ya kiuchawi Jehova, ukaweza kuiondoa, ukaweze kuiondoa katika jina la Yesu Kristo. Roho yote ya kiuchawi ukaweze kuiondoa, roho yote ya kiuchawi ukaweze kuiondoa, roho yote ya uwazimu ukaweze kuiondoa.
Shidwe, shidwe. Wewe.
Tenda makuu Jehova, achilia watu wako, fungua watu wako Jehova, fungua watu wako Jehova, fungua watu wako mwana wa Mungu, fungua watu wako Jehova, fungua Jehova, fungua watu wako Jehova.
Wewe. Wewe shidwe. Niachilie. Shidwe katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost.
Tenda makuu Jehova, tenda makuu Jehova mwana wa Mungu, tenda makuu Jehova.
Wewe.
Fungulisha watu wako, fungulisha watu wako, fungulisha watu wako Jehova.
Wewe. Shidwe katika jina la Yesu Kristo.
Roho yote ya kiuchawi Jehova haina nguvu, haina uwezo katika jina la Yesu Kristo my Father. Tenda makuu Jehova, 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 tenda makuu mwana wa Mungu.
Twende. Toka. Haita, njoo twende nyumbani. Njoo ama utafunga funga tu. Twende juu sasa.
Yeah.
Mambo ni magumu. Twende juu sasa.
Lakini mimi kuna kitu nahisi ndani yangu.
Ha?
Kuna kitu nahisi ndani yangu.
Nini tena?
Kuna kitu nahisi ndani yangu.
What is wrong, Pastor?
Kuna roho inalilia. Kuna roho nasikia ikilia ndani yangu. Turudi katika hiyo boma tumetoka.
Ha?
Turudi. Turudi.
Peter, my sister. Siogope.
Turudi mpaka huko.
Sasa utajiona kwa TV. Pita tu. Tafuta YUZZY Comedian, ha? Haya. Ati?
Kuna roho ambayo inalilia mahali pale. Turudi mahali pale na Mungu atajiadhirisha.
Kwa hiyo plot.
Kwa hiyo plot hiyo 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 tu ndio tunarudi. Hiyo tunarudi.
Pastor. Uko sawa?
Niko sawa? Najua kwa nini Mungu ameweka hiyo kitu ndani yangu. Najua ya kwamba ameweka hiyo kitu ndani yangu niweze kuokoa ile kitu ambayo iko mahali pale. Niokoe, kuna their spirit iko mahali pale ambayo inalia. Na tuwezi acha hivyo. Ni lazima tuokoe uhai wa mtu.
Ha?
Na itabidi kwa sababu kenye Mungu alituitia sisi hatukumchagua Mungu, lakini Mungu ndiye alituchagua.
Pastor. Kweli.
Na kwa venye mimi nimesikia ya kwamba
So tunarudi hapa ndani.
tutaomba tukiingia hapa ndani, alafu tuingie na tuombe na Mungu atatudirect ni wapi.
Haya, tuiombee hapa ama ndani?
Tutaombea hapa tukiingia.
Omba kwanza.
Baba, Muumba mbingu, nchi na dunia, tumekunja mbele zako usiku wa leo tukisema ni asanti kwa sababu ya wema na utukufu wako Jehova. Onekana mwana wa Mungu Jehova, my God, my Father, my Redeemer, ambayo tumerudi mahali hapa Jehova kuinua watu wako na kufungulisha watu wako Jehova. My Father, ulininenea ya kwamba ukaniambia ya kwamba Jehova, kuna watu ambao wamefungwa wa Jehova my Father, wengine roho wako anawalilia mwana wa Mungu. Jehova, tukiingia mahali hapa Jehova, ukaweze kuenda nasi mwana wa Mungu, na ukaweze kutuongoza na ukaweze kutuinua, kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedari my Father. Tutakapoingia hii mlango Jehova, ukaweze kujiadhirisha na ukaweze kuonekana. Na ni katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini. Amen.
Amen. Pastor.
Nataka tukaweze kuingia na Roho wa Mungu atatuongoza.
Ongoza. Director, kwa wapi? Ha? Kwa sala. Siogope. Pastor. Tunaenda wapi?
Baba, tumekuja mbele zako tukisema ni asante Kwa jina lako Jehova, neema na utukufu wako Jehova, kwa yale umetutendea na venye umetuongoza, kwa neema na utukufu wako Jehova. Wewe ndio umetunenea Jehova, ukaninenea nikaweze kurudi mahali hapa Jehova, ili nikaweze kuonyeshana utukufu wako na nguvu na neema yako, nikaweze kujulisha kwamba unaweza na unatenda my Father. Shuko kaweze kuonekana Jehova, kaweze kujidhihirisha mwana wa Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe jemedari my Redeemer. Hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo kama wako Jehova. Tamaraki kwa watu wako Jehova, tamaraki mwana wa Mungu, ukaweze kuonekana na ukaweze kujidhihirisha my Father. Achilia neema yako, achilia utukufu wako Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu jemedari Jehova. Ukaweze kunidirect Jehova, ukaweze kuniongoza Jehova mpaka mahali Jehova mwana wa Mungu, Roho wako Jehova ambaye analilia watu wako mwana wa Mungu, na ni katika jina Yesu Kristo kuomba na kuamini. Amen.
Amen. Pastor.
Yeah.
Kwani tukaje? Yaani tukaje? Tukae hapa. Pastor.
Yeah.
Ati unasemaje?
Mimi wakati tumetoka hivyo, nimehisi ndani yangu kuna roho ambayo Roho wa Mungu analilia ambayo iko mahali hapa. Na Roho wa Mungu ananionyesha ya kwamba hiyo roho tusiiache, tuache kaa tumeiondoa, naye Mungu atajiadhirisha.
Okay. Ngoja niko na swali moja kwanza.
Yeah.
Wakati tulikuwa hapa, sijui amepotea aje.
Yeah.
Sijui kwa choo ama ameingia kwa choo ama ameenda wapi, sijui. Sijui, hebu niambie.
Kwa maana unasikia Roho wa Mungu bado analilia hii familia, analilia hii kijiji, kwa sababu kuna mambo ingine ambayo imefanywa kisiri na hatujui.
Kisi kigama gani?
Kisiri ni kuonyeshana hata kama tumemaliza ile roho nguvu, kuna roho ingine inatamaraki mahali pale, na hiyo roho itabidi tuiondoe, ndio wale hata watoto wa hiyo familia waweze kupata amani. Yeah.
Sasa nikuulize, hiyo ameisha nguvu, si ni kweli?
Yeah. Yeah.
In Jesus name.
Yeah.
Si ndio?
Hii iliisha nguvu kabisa na haina uwezo na haitawarudia tena.
Hata kuna swali ningependa kuuliza, sikuwa nimekuuliza. Ile wakati huyo shetani amekuangusha, kuna kitu maybe amekufanyia?
Yeah. Mimi hajanifanyia mambo mabaya, kwa sababu hata wakati aliniangusha hata mimi ndio nilipata nguvu ya kuomba.
Huh?
Nilikuwa naomba sana, nikaambia Mungu anisaidie na anipe nguvu. Kwa maana uliona nimeomba, aliniangusha nami nikaomba na nikasimama na nikaendelea na maombi na tukamaliza nguvu. Yeah.
So nothing bad happened. Were you hurt?
No.
Huh?
Mimi niko sawa.
Najua ni vizuri tuongee fact. Were you hurt or as in what was it? What was happening?
Sasa kenye ilikuwa inafanyika, yule mama wakati alituita, alikuwa anatuita akitujaribu imani yetu mahali imefika, ama imani yangu mahali imefika. Lakini hata akinijaribu hata aniangushe aje, nilikuwa naongea na Mungu wangu hata nikiwa mahali pale chini, na kwa maana uliona hata mimi nimeinuka na nimeendelea na kuomba nikisema hana nguvu na hana uwezo. Nikaanza kuchoma zile nguvu zake.
Sasa nikuulize, alikuangusha kiroho ama ana nguvu ya mwili?
Yeye aliniangusha na nguvu ya mwili. But kiroho mimi nilikuwa tu naendelea na maombi hata nikiwa mahali pale chini.
Na mbona atuite? Kuambia ukuje, as in was ni plan yake akuje akumalize, atumalize ama nini? Wewe mwenye alikutafuta alikwambia nini?
Ilikuwa yeye alikuja akanitafuta na akaniambia aje anataka kumaliza zile maroho ama ile mambo ambayo ameisha kifanya kwa siku mingi, anataka kuondoka katika hiyo mambo. Na mimi nikachukua hiyo nikasema itabidi ni kuje. Wakati nilikuja mahali hapa, kwa maana uliona nilipigia huyo ndugu yetu nikamwambia tukuje na yeye. Na wakati tulikuja na yeye, huyu mama, maana usikia nimemuuliza, uko sure 100% unataka kuokoka, hiyo kitu imetoka kwa moyo wako? Akasema ako sure, lakini hakuwa sure, alikuwa anataka kujaribu imani ya mchungaji mahali imefika. Wakati alikuja akajaribu ile imani, akaniangusha na akaona hata wakati aliniangusha nikaendelea tu na akaendelea tu na kuzidiwa, ameshindwa.
Na maombi.
Mimi wakati niliomba ndio kwa maana uliona niliamka na nikaendelea na
Na maombi.
Wakati umewekwa mahali pale chini, ujue kuna wakati wa kuchipuka tena ndio uinuke. Yeah.
So I hope nothing bad happened.
Kuna kitu mbaya ili happen. Juu mimi niliamka na nikaambia Mungu, utaishi kuwa Mungu na nitaishi nikikutumikia kwa sababu ya mahali ananitoanga. Naendanga kutoa, naenda nafanya wengine deliverance. Kama singekuwa na Mungu, ile wale watu wote nimefanya deliverance, hiyo maroho yote ingekuwa imenirudia. Lakini kwa sababu niko na nguvu za Mungu, kwa maana sishindwi. Yeah.
So unajua pia mimi leo hey guys, niwaambia that I always pray. Hata umesikia sauti imepotea. So hey, aja director, wewe nakuita tu ukuje, unapotea pia wewe. So hata mimi leo nimeona vitu kwa ground. Sababu si ati nimelewa ama ni nini, ni sauti imepotea. Because tumeomba wote na nimekuja kugundua kitu moja as a team. Pastor ameomba, na mimi nimeomba, lakini as a team samahani, as a team tumemshinda and we believe that hatarudi hata thank you Saidi. I believe that all is going to be fine. Thank you. Thank you, thank you, thank you, director. And kila kitu itakuwa sawa.
Fikiria wewe katika safari
Na tutamshinda. So sina sauti lakini mnanisikia. Yaita sauti iko sawa. Yaita sauti inaenda vizuri. Guys, can you hear us? You don't have sauti? Mnatusikia? Yes, wanasemaje kwa comment section? Ha? Aje nyinyi ndio mnatuona. Wanasema nini? Mnatusikia guys, eh? So Pastor,
Yeah.
Tumesema nini? Umesema nothing bad happened. Yeah, okay.
Mimi niko sawa kwa sababu niliomba Mungu wangu na nikamwambia anisaidie na niendelee na kuniongeza ile nguvu yake, na akaniongeza. Na mimi nikaendelea kuomba na nikajaribu kupigana na ile maroho na ikamaliziwa nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Yeah.
Pastor, umesema tusiende nyumbani, turudi hapa. Turudi hapa. Na naomba tu ujishikie dakika moja. Umesema tusirudi hapa, turudi hapa kuna nini?
Hatuwezi enda nyumbani kwa sababu wakati tulienda kutoka nimehisi ndani yangu nikasikia kuna mambo ambayo hatujamaliza katika hii boma na itabidi tuache kaa tumeimaliza ndio hata Mungu atuwekee sign. Yeah.
Ukania.
Mambo mimi nimeenda kutoka hivyo nikasikia kuna roho ambayo roho wa Mungu ananenea sana na analilia sana, tusaidie. Tusaidie hiyo nini. Yeah.
So ikuwe vipi? Ama we?
Kenye tutafanya mpaka mahali roho wa Mungu atatuongoza, mahali hiyo kitu ambayo mahali hiyo roho mahali iko na mahali imekaa, ndio tuweze kuimaliza nguvu. Yeah.
Iko wapi? Ama huioni?
Tutaenda hivyo ndio roho wa Mungu akaweze kutuonyesha, na tutashika hii njia.
Hii wapi? Huku ni wapi? Si ni ukuta.
Tushike hii njia. Oh.
Leta. Njoo.
Tutashika.
Unaongeleshwa. Hapo anasema nini?
Tutashika hii njia na tuombe. Wacha tuombe ndio Mungu, roho wa Mungu atuongoze. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako tukisema wewe ni Mungu, wewe jemedari Jehova mwana wa Mungu. Hakuna linalo kuweza Jehova, wewe unaweza yote, my Father, my Redeemer. My Father, my Father, my God, Jehova, ambao umeweza kuninenea Jehova nisiondoke hii mlango kama sijakabidhi yote uliko umeniambia mwana wa Mungu. My Father, nimeitisha neema yako na utukufu wako Jehova, baraka zako Jehova na Roho wako Mtakatifu Jehova akaweze kuniongoza Jehova mwana wa Mungu, ambapo nitakapoenda Jehova kutoa Kufanya hili dhabihu kwako mwana wa Mungu kaweze kuniongoza Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedari my Father. Tenda makuu, tenda makuu, kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedari my Redeemer. Niongoze, nitakaze na damu iliyo msalabani Jehova. Neema na utukufu wako Jehova zikaweze kunijalia mwana wa Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedari my Redeemer. Shuka ukaweze kutenda na ukaweze kuinuka, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni jemedari my Father. Ani katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini, amen.
Pastor.
Yeah.
Kuna nini?
Tutapita hii njia, tutapita hapa.
Kwa ukuta.
Si unaona?
Jo, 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 director.
Saidini ukuta na saidini ukuta.
Hebu onyeshe mahali tuko, kwa sababu nakwambia hizi ni ukuta hizi. Pastor, sijui unafikiria aje?
Hii ni ukuta na hii ni ukuta. Na mbele yetu kuna ukuta. Lakini tutaenda mpaka mahali Roho wa Mungu atatuongoza. Na mahali utasikia ambapo nimekwambia tusimame, hapo ndio tutaanza maombi yetu. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, nasi tukiomba, anaweza Bwana, anaweza Bwana.
Weza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tumekuja mbele zako Jehova hii masaa na muda na dakika hii Jehova mwana wa Mungu, tukisema unaweza, unaweza Jehova my God my Father. Jehova my Father, nimefika mahali hapa Jehova, nimefika Jehova mwana wa Mungu, my God my Redeemer, nataka ukaweze kujiadhirisha Jehova, achilia neema yako, utukufu wako Jehova, ili ukaweze kuonekana kwa sababu wewe ni Mungu Jehova. Mambo ambayo Jehova nitakayoifanya mahali hapa Jehova ikaweze kujulikana huku duniani mpaka kwako mbinguni mwana wa Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe jemedari my Father. Na ni katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini. Amen.
Kuna nini hapa?
Mambo ya Mungu ni mingi sana. Ukiangalia hapa uzunguke hii yote, unaona ni huku ni ukuta, lakini mahali tumekanyangisha nyayo zetu. Sijui mahali umeona. Unaona umekanyanga cement.
Floor.
Umekanyanga floor. Tunaona umekanyanga floor. Lakini mbele ya ile floor hiyo ambayo tumekanyanga kuna ka pavement.
Haka.
Unakaona mahali kako venye kako?
Haka.
Ako ka pavement. Unaona hiyo pavement? Ukiingia katika meli ya kiroho kuna mambo ambayo iko mahali pale.
Kwa
Ukiingia katika meli ya kiroho, ya kiroho.
ya kiroho.
Wewe unaona mambo tu, unaona mambo tu inaendelea.
Si ni sink.
Hiyo ni sink. Kuna sink na
Na hizi mabakuli na matakataka.
kuna vitu mingi hapa. Lakini katika hiyo pavement iko hapo chini hiyo ndogo. Si unaona kuna vitu? Wewe unaona kuna kitu?
Kitu imefanya nini?
Yaani unaona kitu inakaa mawe?
Oh, mawe. This one.
Unaiona? Hiyo si mawe.
Hii.
Hiyo si mawe.
Si mawe ni nini?
Hii si mawe.
Hii si ni mawe? Ama dada unaona kitu? Hii si ni mawe?
Hii si mawe. Hii si mawe.
Si ni mawe. Ama ni huyo mama?
Hii si mawe.
Huh?
Hii si mawe. Ushaiona tortoise venye inajifichanga? Yeah.
Sasa hii ni tortoise.
Simaanishi ni tortoise, lakini kuna roho ambayo imejificha katika hili mawe. Na nataka tuiombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako tukisema ni asanti kwa sababu ya wema wako, utukufu na baraka zako mwana wa Mungu. Twakuinua, twakuabudu Jehova, twasema wastahili Jehova, my God, my Redeemer Jehova. Jehova, my God, my Father Jehova, roho ambaye Jehova mbaya atakayezunguka Jehova mahali hapa mwana wa Mungu. Hii roho yote Jehova ambayo imejitakaza ingine ikajifananisha na mawe mwana wa Mungu, nimeiondoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tamaraki, tamaraki jemedari my Father, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe jemedari Jehova, ukaweze kutuongoza, ukaweze kutuinua Jehova mwana wa Mungu. Tenda makuu Jehova, jiadhirisha kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni jemedari my Father. Na roho yote ya kujisimamisha na mawe Jehova ikaweze kuondoka katika jina la Yesu Kristo, kuomba na hata kuamini. Amen.
Jesus.
Kuna mambo mingi sana inatendekanga.
Pastor.
Na mimi najua ya kwamba, mimi najua ya kwamba, mimi najua ya kwamba, na usiogope na usitoroke.
Hii ni mawe, hii ilikuwa hapa.
Kuja hapa. Kuja hapa.
Pastor.
Unamwamini Mungu.
Hii mawe.
Unamwamini Mungu, njoo hapa. Njoo hapa.
Huyu si ni yule kijana, huyu si ni yule mama ama ni tena atageuka nini?
Njoo hapa. Njoo hapa. Karibia mahali hapa. Mimi nilikuambia wakati tulikuwa tunaenda kuna roho wa Mungu ambaye alikuwa ananinenea ndani yangu.
Sasa huyu ako uhai. Ha?
Na kenye itafanya tujue kama ni maombi itatujulisha. Siri zote za giza zitatoka mahali hapa. Zitaondoka. Na usiwahi ogopa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tumekuja mbele zako Jehova tukisema wewe ni Mungu wenye jemedari, my Father. Tenda makuu Jehova, jidhihirishe kwa watu wako my Father, my Redeemer Jehova. My God, my Redeemer, my Father, nimekuita ukaweze kuwa kiongozi wa maisha yangu Jehova, ukaweze kunilinda kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedari, my Father.
Jesus Christ. Jesus Christ.
Kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo kama wako Jehova.
Jesus Christ.
Tamaraki, tamaraki Jehova, tamaraki mwana wa Mungu, tamaraki kwa watu wako Jehova, tamaraki Jehova mwana wa Mungu, tamaraki, tamaraki Jehova, tamaraki ukaweze kujidhihirisha kwa watu wako.
Shidwe. Shidwe. Ah, Pastor.
Tamaraki mwana wa Mungu ukaweze kujidhihirisha.
Shidwe.
Tenda makuu mwana wa Mungu, tenda makuu Jehova, fungulisha watu wako in the name of Jesus.
Wewe. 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 Niachilie.
Fungulisha watu wako Jehova, fungulisha watu wako mwana wa Mungu, fungulisha watu wako Jehova, waliofungwa Jehova, waliofungwa Jehova, ukaweze kuwafungua, ukaweze kuwafungua kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni jemedari Jehova.
Wewe. Wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo kama wako Jehova. Waliorushiwa roho ya kiuchawi Jehova, ukaweze kuiondoa, ukaweze kuiondoa katika jina la Yesu Kristo. Roho yote ya kiuchawi ukaweze kuiondoa, roho yote ya kiuchawi ukaweze kuiondoa, roho yote ya uwazimu ukaweze kuiondoa.
Shindwe, shindwe. Wewe.
Tenda makuu Jehova, achilia watu wako, fungua watu wako Jehova, fungua watu wako Jehova, fungua watu wako mwana wa Mungu, fungua watu wako Jehova, fungua Jehova, fungua watu wako Jehova.
Wewe. Wewe shindwe. Niachilie. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost.
Tenda makuu Jehova, tenda makuu Jehova mwana wa Mungu, tenda makuu Jehova.
Wewe.
Fungulisha watu wako, fungulisha watu wako, fungulisha watu wako Jehova.
Wewe. Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Roho yote ya kiuchawi Jehova haina nguvu, haina uwezo katika jina la Yesu Kristo my Father. Tenda makuu Jehova, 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 tenda makuu mwana wa Mungu, tenda makuu Jehova. Jidhihirisha kwa watu wako my Father, my Redeemer. Unaweza yote Jehova, unaweza yote my Father, unaweza yote my Father. Unaweza yote Jehova, unaweza yote Jehova, unaweza yote Jehova. Fungua watu wako, fungua watu wako Jehova, fungua watu wako Jehova. Tenda makuu mwana wa Mungu, tenda makuu Jehova, tenda makuu Jehova wa watu wako Jehova, waliofungwa Jehova, ukaweze kuwafungua kwa sababu ya jina Yesu Kristo.
Shindwe.
Waliofungwa Jehova, ukaweze kuwafungua.
Amen.
Tumefanya deliverance ya Roho yako Mtakatifu Jehova. Fungulisha watu wako Jehova, wakaweze kuondoka Jehova, wakijitangaza, wakijitakaza in the name of Jesus. Jiondoe, jiondoe kwa sababu wewe ni Mungu.
Jesus.
Jidhihirishe kwa watu wako Jehova. Tenda makuu, tenda makuu Jehova. Lord, ya kiuchawi my Father, ikaondoke in the name of Jesus. We pray the my Father.
Jesus Christ.
Ikaondoke katika jina la Yesu Kristo my Redeemer. Tenda Jehova makuu Jehova kwa watu wako Jehova.
Wewe.
Fungulisha my God, my Redeemer Jehova.
Jesus Christ.
Hori bakantara boshe ketere bozaya na kata yokore keteketa.
Oh. Jesus Christ.
Ibakantara boshe kete yokore kekekeko. Ibasende yokore basaya kotekete Jehova. Roho yote ya wazimu ikaweze kuondoka in the name of Jesus, ikaweze kuondoka in the name of Jesus.
Jesus Christ. Jesus.
I set her free, my God.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
Nimemweka uhuru mwana wa Mungu, nimemweka uhuru Jehova, nimemweka uhuru Jehova, nimemweka uhuru mwana wa Mungu, my Father, akaweze kukutumikia Jehova, kwa sababu akiwa amefungwa minyororo Jehova hawezi mwana wa Mungu kukutumikia Jehova.
Jesus Christ.
Mfungulishe katika jina la Yesu Kristo, my Father.
Jesus Christ.
Nimemfungulisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mpaka mara ya saba in the name of Jesus. Shekerebo, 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 shakantaraba zeketerebo saya. Achilia watu wako Jehova, fungulisha watu wako mwana wa Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe jemedari my Father. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Pastor.
Yeah.
Huyu ako uhai, huyu ako sawa.
Huyu ako sawa.
Huyu ako sawa.
Ako sawa.
Mawe ikakuwa mtu. Eh?
Mawe ya ilikuwa mawe.
Pastor, si ilikuwa mawe? Eh?
Lakini unakumbuka ule mama ambaye tuliombea?
Eh.
Ule mama, kwa maana Roho wa Mungu aliniambia tusiondoke mahali hapa kwa sababu hatujamaliza kazi yake yenye ambayo tulikuwa tumekuja kufanya mahali hapa. Kwa maana tulienda wakati tulitoka nje, Roho wa Mungu alikuwa analia kwa sababu ya watu kama hawa. Unaona, huu mtoto alikuwa amegeuzwa akawa mawe. Kwa maana Roho wa Mungu alikuwa anamulilia kwa sababu huyu anaweza tumikia Mungu.
Pastor. Huyu mawe imegeuka. He. Jesus Christ. Anataka kutugonga. Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Niguoke.
Wewe. Wewe. Kuja.